To my channel. And also press this bell icon.
Yes, hujambo na karibu sana mwanafamilia na mdau wa Sanga TV katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Machi 5 mwaka 2024, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Na nikukumbushe, ikiwa ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo, burudani pamoja na siasa. Na katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru Ukweli Daima, gazeti la Dira Mtanzania, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Mwananchi, gazeti la Taifa Tanzania Leo, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Machinga pasipo kulisahau hili ni gazeti la Spoti Extra. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Prince Mpumelelo Dube, lakini pia upande wa pili kuna Clatous Chota Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza. Na habari hii inaandika rasmi sasa Dube huyo Yanga Afrika, rasmi sasa Dube huyo Yanga Afrika. Mechi ijayo ya Yanga Afrika ni Namungo dhidi ya Dar es Salaam Yanga Afrika Ijumaa Machi 8 majira ya saa 12 kamili za jioni, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Arsenal watuma mtu usajili mpya, Arsenal watuma usajili mpya, huku Chama Saido pointi 12, Chama Saido pointi 12. Simba dhidi ya Tanzania Prisons kesho Jumatano katika dimba la Jamhuri majira ya saa 10 kamili za jioni, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Gamondi na hesabu za ubingwa, huku maneno ya Fei kwa Aziz Ki, maneno ya Fei Toto kwa Aziz Ki, huku Messi kufuru tena, Messi afanya kufuru tena. Na ratiba UEFA leo hii ambako Bayern kuweza kupiga dhidi ya Lazio majira ya saa 11, majira ya saa 5 za usiku katika dimba la Allianz Arena, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Prince Dube aomba kuvunja mkataba na Azam FC, mabosi wa pagawa, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji kutoka pale katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, sio mwingine ni Feisal Salum Feitoto pamoja na Stephane Aziz Ki kutokea pale katika kikosi cha Azam na Yanga. Na habari hii inaandika Feitoto Aziz Ki vitani ligi kuu, Feitoto Aziz Ki vitani ligi kuu, huku kiungo huyo Azam FC amemtangazia vita mbio za kiatu baada ya kuweza kumfunika kwa mabao. Huku habari nyingine ikiandika Benchika ataka moto CAF ligi kuu, Benchika ataka moto wa CAF uhamie ligi kuu, huku Dojang Padre waipa pancha Barcelona, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia yupo Abdalla Benchika, na habari hii inaandika Benchika taka Simba wachezaji kuweza kuwaza ubingwa. Benchika wataka wachezaji wa Simba waweze kuwaza ubingwa, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6. Gazeti la Machinga linaandika biashara Ken Gold wa Isaka ligi kuu 2025, huku Karia mwaka wa Tanzania kuingia nusu fainali. Karia funguka, huu ni mwaka wa Tanzania kuweza kuingia katika hatua ya nusu fainali, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6. Gazeti la Machinga Sport linaandika Simba na Yanga mambo fresh katika ligi kuu Tanzania bara. Na tukilika kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Ukionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ipo Chama, Saido Ntibazonkiza Kibu Dennis, lakini pia upande wa pili kule unamwona Feisal Salum Feitoto pamoja na Stephane Aziz Ki. Na habari hii inaandika Simba Yanga matumbo joto robo finali klabu bingwa barani Afrika, huku Feitoto Aziz Ki wazidi kuweza kuwavutana kiatu cha ufungaji bora NBC Premier League, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22. Na ni katika kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku ya leo ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kiundani zaidi. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Feisal Salum Feitoto, lakini pia yupo Clatous Chota Chama, na habari hii inaandika Faisal moto umewaka ligi kuu, Feisal Salum Feitoto moto umewaka ligi kuu, huku Chama Pacome mchuano mkali, Chama Pacome mchuano mkali, mchezaji bora 2024, huku Ali Choki tunarudi kivingine, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Dira Mtanzania linaandika Simba kuweza kukutana na Tanzania Prison hapo kesho kwenye dimba la Jamhuri, linaandika gazeti la Dira Mtanzania. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu niangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti hili la Spoti Uelekeo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia habari hii inaandika wametutambua. Habari hii inaandika wametutambua. Miss Tanzania anusa 10 bora za Miss World, huku King LeBron aweka historia NBA, na Nigeria wajenga Arsenal Lagos, Nigeria wajenga Arena Lagos. Baba agoma mwanawe kuweza kuhamia Napoli, naandika gazeti la Spoti Uelekeo katika ukurasa 22. Na ni katika kando gazeti la Spoti Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa katika gazeti hili la Taifa Tanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia yupo Mbwana Ali Samatta. Na tukianza na taarifa ya Simba, naandika Simba Sport Club rasmi kutumia uwanja wa Jamhuri Morogoro kama uwanja wao nyumbani, huku timu 36 kushiriki michuano ya UEFA msimu wa mwaka 2024-2025, ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Msikiti wa Mbwana Samatta wazinduliwa Vikindu, huku habari nyingine ikiandika Simba na Yanga mambo fresh katika ligi ya mabingwa barani Afrika, linaandika katika ukurasa wa 6 na ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti la Taifa Tanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti hili la Majira katika siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni mchezaji au ni wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akifanya mazoezi hapa, na habari hii inaandika Simba waingia kambini kuinda Tanzania Prison. Simba waingia kambini kuweza kuiwinda Tanzania Prison. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa 7 wa gazeti la Majira. Gazeti la Majira linaandika EFKMC hapatoshi leo Singida, huku Singida Fountain Gate yampiga Chifu Bruno, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 22, huku Simba waingia kuweza kuiwinda Tanzania Prison, wajelajela waahidi kuweza kulipa kisasi. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nilika kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii imeweza kuandikwa kwa kubwa zaidi ikiandika Aucho kuwakabili Namungo, Aucho kuweza kuwakabili Namungo, huku Benchika ageukia ligi kuu Tanzania bara. Feisal Salum Feitoto ataka ubingwa wa Azam pamoja na ufungaji bora, huku habari nyingine inaandika Shime tunataka kombe michezo ya Afrika, na Rudisha atoa somo kwa wanariadha chipukizi, inaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa zikimuonesha baadhi ya watu ambao wameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele. Miongoni mwao ni huyu ni polisi ambaye Ameweza kununua jeneza na shilingi milioni 3, na habari hii inaandika polisi mstaafu wanunua jeneza lake la shilingi milioni 3, huku sababu 7 za Babu Duni kujiondoa kwenye mwenyekiti ACT. Sababu 7 Babu Duni kujiondoa katika mwenyekiti ACT. Huku habari nyingine inaandika mgao wa umeme, bei ya sukari, maumivu ya pua. Kwingine yanauma, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Gazeti la Mwananchi linaandika yaliyojificha nyuma watoto wauza mifuko Kariakoo Ilala. Waliojificha nyuma watoto wauza mifuko Kariakoo Ilala, linaandika katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwanahabari. Gazeti la Mwanahabari linaandika saa 48 za uamuzi, vigogo Chadema wajifungia, huku habari nyingine ikiandika wanawake wanaoibeba lugha adhimu ya Kiswahili, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Na ni katika kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga Sauti ya Wanyonge katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikionyesha baadhi ya miundombinu ambayo inaendelea kujengwa, na habari hii inaandika miaka 3 ya Rais Samia madarakani ni sawa na miaka 10 kimaendeleo. 90% sekta zote za kijamii zimeweza kufanikiwa: maji, umeme, elimu, utalii, afya, usafirishaji, mambo safi, ujenzi wa miundombinu, barabara, wapamba moto, sheria, sera pamoja na bora upande wa uwekezaji hapa kimataifa, linaandika gazeti la Machinga Sauti ya Nyonge katika ukurasa 22. Huku elimu yatoa wito kwa wazazi kutoficha watoto wenye ulemavu nyumbani, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 22. Bashungwa awataka TANROADS kuweza kujenga barabara Mtwara, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa katika gazeti hili la Dira Mtanzania ambalo limeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kiundani zaidi, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu au hili ni gari ambalo limeweza kupata ajali na kuweza kuziba njia, na habari hii inaandika Bashungwa atoa masaa 3 kwa TANROADS kuweza kurejesha mawasiliano barabara ya Mtwara, awataka kuweza kujenga barabara mbadala, huku Babu Duni abwaga manyanga kuwania wenyekiti ACT, ataja sababu 7 za kuweza kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho, huku wadau wa elimu waaswa kuweza kushirikiana na serikali katika kutoa vifaa vya kuweza kufundishia. Noti za shilingi 10,000 zaongezeka mitaani, wachumi BOT watofautiana, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa tunamaliza na gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa kimuonesha huyu ni Bashungwa, na habari hii inaandika Bashungwa taka mawasiliano barabara ya Mtwara Masasi kuweza kurejeshwa, awapa masaa 3 TANROADS kuweza kuhakikisha wanakarabati eneo la maili 2 lililounganisha Ruvuma Mtwara pamoja na Lindi, awataka kuweza kujenga barabara mbadala ili kuweza shughuli za usafirishaji na usafirishaji zinaendelea kama kawaida, huku wadau wa elimu waombwa kuweza kuendelea kutoa misaada ya vifaa. Profesa Mdoe awataka kuweza kushirikiana na serikali kuweza kuhakikisha watu wenye uhitaji maalum wanapata elimu, huku Makamba akanusha taarifa za East African Community kuweza kutambulisha noti mpya. Na Babu Dunia ajitoa katika kinyang'anyiro cha wenyekiti ACT au amua mkono Othman katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpaka kufikia hapo sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.